Allah subhanahu wa ta'ala alimuamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam bithabati ala alhaq, awe na thabati juu ya haki, haki aliyomuongoza na akamneemesha juu ya haki hiyo. Faqala Allahu ta'ala linabii sallallahu alaihi wasallam, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin, mwabudu Mola wako mpaka yakufikie mauti. Kadhalik wa amara almu'minina bima amara bihi nabiyahu alamin sallallahu alaihi wasallam, faqala ta'ala fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak wala tadghaw innahu bima ta'maluna basir. Fastaqim kama umirt, kuwa na istiqama, iltizam juu ya dini kama ulivyoamrishwa wewe, wa man taba ma'aka, na wale waliorejea pamoja na wewe, wala tataghaw, wala msifanye dhulma, innahu bima ta'maluna basir, hakika Allah kwa mnaoyafanya ni mjuzi. Kwa hiyo katika mumayizat na sifa za manhaji hii ya haki ni thabatu ala alhaqi wa adamu talawun, na kutobadilika badilika. Leo uko hivi, leo uko hivi, mara uko hivi, leo uko hivi, leo unawapenda wenzako ndugu zako, kesho unawachukia. Hapana, watu wa manhaji hii thabituna ala alhaqi la yataqallabun, hawabadiliki badiliki kama watu wa bid'a, bal arafu alhaqa wa'taqaduhu wa amalu bihi. As-salafiyun wameijua haki wakaitakidi haki na wakawa na utekelezaji wa haki, wadaau ilaihi, wakailingania kwenye haki, wasabaru ala aladha fihi, wakasubiri kila maudhi katika jambo hili la haki, wala yatrukunahu bihalin abada. Ahlusunna wal jamaa salafiyun hawaiwachi haki kwa hali yoyote, wala tarfata ain, kama anavyosema Sheikh Rabi hafidhahullah wa mataahu bisiha, mahma habbat ar-riyah watazalzalat az-zalazil, mtu asiiwache haki vyovyote ilivyo. Sio ukiudhiwa na mwenzako tu, mimi sitaki tena manhaji, kaniudhi. Hapana, we bado hujakuwa salafi ala aljadda. Ukiudhiwa tu waacha manhaji, huo ndio usalafia gani? Hakuna usalafia huo. Na utaishi vipi hapa duniani wewe usiudhiwe? Dunia hii wewe uishi mahali halafu mtu asikuudhi, watu wote dunia nzima wakupende wewe, hakuna hata mmoja anayekuchukia. Hiyo mustahili, hiyo ni mustahili. Angependwa Mtume sallam, mtume wa haki, mtume wa mwisho, angependwa yeye na dunia nzima. Sikuna watu wamemchukia mpaka leo. Sasa wewe wataka usichukiwe, wewe usiudhiwe na mtu. Ukiudhiwa tu, kesho huku katika manja uenda kwenye batil, uenda kwenye uhizbia, sababu kuna mtu kaniudhi, Abu Hashim kaniudhi, sitaki tena usalafi. Kwani usalafia ni wangu? Hii ni dini bwana. Athabatu ala alhaq wa adamu talawun. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah يقول: وبالجملة فالثبات والاستقرار في أهل الحديث والسنة وهم أهل السنة أضعاف أضعاف ما هو عند أهل الكلام والفلسفة. Ile kuwa na msimamo wa haki na kutulizana kwa watu wa hadithi na sunna, na wao ndio ahlu sunna wal jamaa, ni zaidi na zaidi ya watu wa falsafa. Thabat walionayo ahlu sunna wal jamaa as-salafiyun ahlu alhadithi wal athar, athabatu walionayo ni zaidi na zaidi ya watu wa falsafa walionao na thabati yao ya batil. Limadha thabatu ala alhaqi inda ahli sunna? Liannahum arafu alhaqa waltazamu hadha alhaq, sababu wao wamejua haki wakalazimiana na haki. Wathabbatahum Allahu tabaraka wa taala alayhi, Allah azza wa jalla akawapa thabati juu ya haki. Ihtadau fazadahum Allahu tabaraka wa taala, wamepata hidaya, Allah azza wa jalla akawazidishia hidaya. Walladhina ihtadau zadahum huda wa atahum taqwahum. Idhan fahadahum Allahu rabbul alamin sabila alhuda warrashad. Allah azza wa jalla akawaongoza njia ya uongofu, njia ambayo wamepata hidaya na rashad kwa njia hiyo. Kwa hiyo lazima ufuate haki, umuombe Allah azza wa jalla thabat Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetoa thabati juu ya haki, vinginevyo usijiamini mwenyewe kwa mwenyewe. Usijiamini wewe ukaona wewe umesoma, una ilmu nyingi, umesoma vitabu vya manhaj, wewe huwezi ukateteruka, huwezi ukageuzwa. Hapana, lazima mara kwa mara tumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayetoa thabat. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fi lhayati dunya wa fi lakhirah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul innama inda awami nnas wa ulamaihim ahli sunnati wal jamaa min almarifati wal yaqini wat tumanina wal jazmi bil haqqi wal qawli thabit wal qat'i bima hum alayhi amrun la yunazi'u fihi illa man salabahu Allahu al-aqla wad-din. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akiwasifu Ahlus Sunna wal Jamaa, wale ambao si maulama na maulama wao, jinsi walivyo na yaqeen na maarifa na utulivu na kuwa na uhakika juu ya haki na kauli thabit na kuwa na uhakika juu ya haki walionayo, ni jambo ambalo hakuna anayelipinga isipokuwa mtu ambaye amempora akili yake na dini yake. Hakuna anayepinga thabati walionayo Ahlus Sunna wal Jamaa, wale awam na maulama, na uhakika walionao kwamba wako katika haki hii walionayo ya manhaji hii mubarak, manhaji ya haki. Hakuna anayelipinga hilo isipokuwa mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameipora akili yake na dini yake. Yaqul yani hadha la yunazi'u fihi sahibu aqlin wala yunazi'u fihi munsifin yasduru an din. Jambo hili hakuna anayelipinga mwenye akili, mtu mwenye akili timamu, hakuna anayepinga kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa salafiyun wako na thabati juu ya haki, wala hakuna anayebadilika, hakuna anayetereka juu ya haki hiyo, sababu ndiyo haki. Huwezi ukaacha haki ukenda katika batil kwenye uhizbia. Idhan, ukitaka kuwa katika manhaji hii ya salafu saleh, fa'rifil haqqa walzamuhu, ijue haki, lazimiana na haki. Wa iyaka watalawun, tahadhari kubadilika badilika. Fa inna talawuna laysa min shimati ahli alhaqi, kubadilika badilika si katika sifa za watu wa haki. Innama huwa min shimati ahli alahwai walbid'a, kubadilika badilika ni katika sifa za watu wa bid'a. Yusbihuna ala milla wa yudhhiruna ala milla wa yumsuna ala milla walwahidu minhum yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya. Nas'alu Allah athabata wal afiya. Watu wa bid'a, mtu anakuwa asubuhi katika jambo, jioni anakuwa katika jambo jingine, asubuhi nyingine anakuwa katika jambo jingine, jioni katika bid'a kwa bid'a, bid'a kwa bid'a. Amma ahlul haqq, ahlus sunnati wal jamaa, thabituna ala alhaqi la yatalawanun, hawabadiliki badiliki. Ndugu zangu Waislamu, kutofuata haki ni katika mambo ya kijahilia. Kutofuata haki, yoyote ambaye hafuati haki ajue amefuata manhaji na maslaki ya kijahilia. Hizbi yoyote, mubtadi yoyote ambaye hakufuata haki ya manhaji hii ajue amefuata manhaji ya kijahilia. Watu wa kijahilia walikuwa hivi. Hii ni katika masail jahilia, kukataa kwao haki na kuwa na thabati kwa batil, wanafanya kinyume. Ahlul jahilia walikuwa wakifanya kinyume, wanakuwa na thabati katika batil, wanaikataa haki. Hii ni msingi katika misingi ya kijahilia, katika misingi ya an-nafi wal ithbat. Moja katika misingi waliokuwa nayo watu wa kijahilia, an-nafyu wal ithbat. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala katika risala yake Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahla aljahiliya, ameliweka jambo hili katika masaili hayo, an-nafyu wal ithbat. Watu wa kijahilia walikuwa na kaida hii, an-nafyu wal ithbat. Ma maana dhalik? Fahum yuthbituna ma nafahu Allah wa yanfuna ma athbatahu Allah. Watu wa kijahilia walikuwa na jambo hili, Annafyu walithbat, wanakataa jambo alilolithibitisha Allah na wanalithibitisha jambo alilolikanusha Allah. Lile jambo analolithibitisha Allah wao wanalikanusha, jambo ambalo analikanusha Allah wao wanalithibitisha. Annafi walithbat, hii ni katika mambo ya kijahilia. Walidhalika waqa'u fi dhalal, kwa hiyo ndio maana wameingia katika dhalal. Mfano, Allah azza wa jalla nafa shirka wa athbata tauhid. Allah azza wa jalla amekanusha ushirikina akathibitisha tauhid, wa amara tauhid, na akaamrisha tauhid, wa hum akasu, watu wa kijahilia wakafanya kinyume. Fa athbatu shirka wa nafau tauhid, wao wamethibitisha ushirikina wakakanusha tauhid. Faakasu maana la ilaha illa Allah, wakafanya kinyume maana la ilaha illa Allah tamaman, wamefanya kinyume. Kwa hiyo jambo la kukataa haki ni katika mambo ya kijahilia, ni katika masaili ya kijahilia, annafi wal ithbat, ile haki waikataa wakubali batil. Ndio hao watu wa kijahilia walikuwa na hivyo, wanakataa tauhidi, wanathibitisha ushirikina. Qala taala walladhina amanu bilbatil wa kafaru billah ulaika humul khasirun, wale walioamini batil wakamkufuru Allah, hao ndio waliopata khasara. Idhan al-imanu bilbatil huwa almanfiyu wa hum amanu bihi, ile kuamini batil ndio lililokanushwa na Allah, wao wanaamini batil. Wa athbatuhu, na wanaithibitisha batil, badalan min an yakfuru bihi, badala ya kuikufuru batil wao wanaithibitisha na kuiamini. Walimanu billahi huwa almuthbat, kumwamini Allah ndio kulikothibitishwa na Allah. Wa hum kafaru billah, wao wanamkufuru Allah. Fanafau almuthbata haithu amanu bilbatil wa athbatu almanfiya wa nafau almuthbat. Hakadha ahlu aljahiliya, wamekanusha jambo lililothibitishwa na Allah, wakaamini batil, wakathibitisha lile lililokanushwa na Allah, wakakanusha lililothibitishwa na Allah. Haithu kafaru billah, wakati walipokufuru Allah. Idhan hadhihi qaida jahiliya allati yasiruna alaiha wa yatakhabbatuna fi dhalali. Kwa kila anayekataa haki anajifananisha na maslak na manhaji hii ya kijahilia, kukataa haki na kuthibitisha batil. Kila anayekataa haki moja kwa moja ni kwamba anaamini batil na kuithibitisha haki na kuithibitisha batil. Alhizbiyun hakadha, hii ndiyo njia yao hizbiyun, wanakataa haki wanafuata batil. Hizbia ni batil, bado wanao. Hizbia ni batil, bado mahizbi wanao. Hii manhaji ya haki wao wanaikataa. Si amepinga kitabu yule Mai ya Salafia, mpaka niseme, si mnajua nyinyi, mnajua yule rais wa hizbiyini kule Bahadhayan, si amepinga kitabu cha Salafia, alafu sasa anajiita ni Salafi. Vipi utapinga kitabu Ma hiya Salafia cha Sheikh Abdullah al-Bukhari halafu wasema wewe ni salafi? Salafi gani anapinga kitabu kile? Kwa hiyo amekwenda katika manhaj na maslaki ya kijahilia ya kukataa haki na kuthibitisha batil. Kama ilikuwa ni mtu wa haki asingeikataa haki ile ya kitabu kile Ma hiya Salafia, kitabu ambacho kimepitishwa na maulama, yeye anakipinga, anasema amekifanyia raddi. Sasa huyo ni mtu wa haki? Huyo ni mtu wa batil, huyo ni mtu wa batil. Idhan salaka maslaka aljahiliya ya kukataa haki na kuthibitisha batil. Ndugu zangu Waislamu, kutofuata haki, kutofuata haki inazingatiwa ni kibir na ni ijab. Kutofuata haki moja kwa moja inakuwa ni kibir na ijab. Al-Allama Sheikh Muhammad Salih ibn Uthaymeen a'la Allahu darajatahu fi 'illiyin fi sharhihi ala Riyad as-Salihin aqada baban faqal babu tahrim al-kibri wal-i'jab, bab tahrim al-kibri wal-i'jab. Qala wal-kibru huwa at-tarafu' واعتقاد الإنسان نفسه أنه كبير. Kibir ni kujiinua na kuiona, kuitakidi mtu kuitakidi nafsi yake kwamba ni mkubwa kuliko wote, wa annahu fawqa nnas, na kwamba yeye ni zaidi ya watu wote, wa annahu lahu wa Lahu fadlan alayhim, na kwamba ana fadla kuliko watu wengine. Hadha kibr. Walijab qala an yara linsanu amala nafsihi fayujaba bihi, ni mtu kuona amali ya nafsi yake akafurahishwa na amali yake, wayastadhimahu, akaifanya kubwa amali yake. Qala falijabu yakunu fi lamal walkibru yakunu fi nafsi wa kilahuma madhmum. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ijab ujub inakuwa ni katika amal na kibri inakuwa ni katika nafsi, na yote mawili hayo ni madhmum katika sheria. Falijabu yakunu fi lamal walkibru yakunu fi nafsi wa kilahuma madhmum. Thumma qala rahimahullah, walkibru naw'an, kibrun ala alhaqi wa kibrun ala alkhalqi. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah yaqul walkibru naw'an, kibri ni sampuli mbili, kibrun ala alhaqi wa kibrun ala alkhalqi, kufanya kibri juu ya haki na kufanya kibri juu ya watu. Waqad bayyanahuma an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi alkibru bataru alhaqi wa ghamtu nnas, kibri ni kuikataa haki na kudharau watu. Alkibru bataru alhaqi wa ghamtu nnas, kibri ni kuikataa haki na kudharau watu. Qala fabataru alhaqi yani raddahu wal-i'rada anhu wa adamu qabulihi, kukataa haki maana yake ni kuikataa na kuipuuza haki na kutoikubali. Wa ghamtu nnas yani ihtiqarahum wazdiraahum wa alla yara nnasa shay'a wa yara annahu fawqahum. Ghamtu nnas yani kuwadharau watu, kuwadharau watu na kutoona chochote kwa watu na kuona kwamba yeye yuko zaidi yao. Wa alamatu lkibr anna linsana yuta ilayhi bil adilla min alkitabi wassunna wa yuqalu hadha kitabu Allah wa hadhihi sunnatu rasulillah walakinahu la yaqbal. Alama ya kibir na alama ya mutakabbir, mtu analetewa dalili za Qur'ani na Sunna, anaambiwa hii ni aya ya kitabu cha Allah, hii ni hadithi ya Mtume saa sallam, hakubali, bal yastamiru ala ra'yihi. Hadha raddu lhaq, huku ndio kukataa haki, huku anafuata rai yake, anakataa haki. Hadha huwa alkibr wa hadha huwa almutakabbir, waliyadhu billah. Alkibru laysa min sifati nnas, laysa min sifati bani adam. Hii ni sifa ya Allah azza wa jal, walahu alkibriya fi samawati wal ard wa huwa alazizu alhakim. Falwajib ala almu'min an yarjia ila alhaqi haythuma wajada, jambo la wajibu kwa kila mu'min ni kurudi kwenye haki popote anapoitaka, popote anapoipata, walau khalafa qawlahu, hata kama haki hiyo ina khalif kauli yake. Fa inna hadha a'azzu lahu inda Allah, hili ni utukufu kwake inda Allah, kwa Allah. Wa a'azzu lahu inda nnas, pia ni utukufu mbele za watu. Wa aslamu lidhimmatihi wa abra. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul al-insan yajibu alayhi an ya'rifa al-haqqa wa an yattabi'ah wa hadha huwa as-siratu al-mustaqim siratu alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Sheikhul Islam anasema mtu lazima ajue haki na aifuate haki, na haki ndiyo hii njia iliyonyooka, njia ya wale ambao Allah amewaneemesha, ambao ni mitume na wasema kweli, mashahidi, watu wema, wasiokuwa wale maghdhubi alaihim, Mayahudi wala dhalin na Manasara. Hii ndiyo haki. Haki ndiyo hii njia iliyonyooka tunaomwomba Allah mara kila tunaposoma, kila tunaposali, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Ndio hii haki, ndio hii haki, yasema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah. Qala wa hadha huwa as-siratu alladhi amarana Allahu bihi an nas'alahu hidayatana iyyahu fi kulli salah bal fi kulli rak'ah. Sheikh al-Islam anasema hii ndiyo njia ambayo Allah ametuamrisha tumuombe atuongoze, na njia hii katika kila sala, Bali katika kila rakaa. Qala falmaghdubu alayhim humul yahud alimu lhaqa falam yuhibbuh walam yattabi'uh. Ghairi almaghdubi alayhim, almaghdubu alayhim ni Mayahudi. Mayahudi walijua haki, hawajaipenda haki wala hawajaifuata haki, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kwa sifa mbaya katika Qur'ani Mayahudi, sababu walisoma haki wakaijua, halafu hawakuifuata. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa sifa mbaya katika suratul Juma, mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Wala dhalin qala humun nasara, adh-dhalun ni manasara, qasadu alhaqa lakin bijahlin wa dhalalin bihi, walikusudia haki lakini kwa ujinga na kwa dhalal. Fahadha bimanzilati alabidi aljahil, hii ni katika daraja ya yule mwenye kufanya ibada mjinga. Mwenye kufanya ibada anafanya ibada kwa ujinga, huyu anafananishwa na hawa nasara ambao qasadu alhaqa bijahl, walikusudia haki kwa ujinga. Walihadha qala Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, man fasada min ulamaina fafihi shabahun bilyahud wa man fasada min ubadina fafihi shabahun bin nasara. Yule aliyeharibika akapotea katika maulama wetu, huyu anafanana na Mayahudi. Man fasada min ulamaina fafihi shabahun bilyahud, yule aliyepotea katika maulama wetu yule anafananishwa na kina nani? Na Mayahudi. Wa man fasada min ubadina fafihi shabahun bin nasara, aliyepotea akaharibika katika wale wafanya ibada katika sisi, huyu anafanana na manasara waliokuwa wanafanya ibada bijahal. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema tena, falwajibu ala kulli mu'min muwalatul mu'minin wa ulama'ul mu'minin wa an yaqsida alhaqqa wa yattabi'ahu haythu wajadah. Jambo la wajibu kwa kila mu'min ni kuwapenda waumini na kuwapenda maulama wa waumini. Falwajibu ala almu'min muwalatu almu'minin wa ulama'u almu'minin, ni lazima kwa waumini kuwapenda waumini na kuwapenda maulama wa waumini na kukusudia haki na kuifuata haki haithu wajada, popote anapoipata. Ibn al-Qayyim rahimahullah kama fi Sawa'iq al-Mursala qala faman hadahu Allah subhanahu wa ta'ala ila al-akhdhi bil-haqqi haythu kan wa ma'a man kan walau kana ma'a man yubghidhuhu wa yu'adihi wa radda al-batila ma'a man kan walau kana ma'a man yuhibbuhu wa yuwalihi fahuwa mimman hada Allahu lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'idhnihi. Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema mtu ambaye Allah amemuongoza kushikamana na haki popote ilipo na akaichukua haki kwa yoyote, japokuwa kwa mtu ambaye anamchukia, ameichukua haki hata kwa mtu ambaye anamchukia, akakataa batil pamoja na yoyote aliyokuwa nayo batili hiyo, walau kana ma'a man yuhibbuhu, akaiwacha haki na kuikataa hata kama ilikuwa na mtu ambaye anampenda, fahuwa mimman hada Allahu limakhtulifa fihi min alhaq, huyo ni katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza katika yale ambayo yamekhtalifiana katika haki. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala yaqul kana a'immatu salaf almujma'u ala ilmihim wa fadlihim yaqbaluna alhaqqa mimman awradahu alayhim wa in kana saghira wa yusuna ashabahum wa atba'ahum biqabuli alhaqqi idha dhahara fi ghairi qawlihim. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah asema walikuwa wale viongozi wa salaf ambao ittafaqa alulamau ala ilmihim, Waislamu wamewafikiana kuwa wana ilmu, aimmatu salaf, na watu ni watu wa fadhl, walikuwa wakiikubali haki kwa yote walipoipata kwake, hata kama ni mtoto. Kanu yakbaluna alhaqa mimman awradahu alayhim Wanaikubali haki kwa mtu yoyote aliyeleta haki hiyo, wa in kana saghira, hata kama ni mtoto. Wayusuna ashabahum wa atba'ahum biqabuli lhaqi idha dhahara fi ghairi qawlihim, wanawahusia wafuasi wao waikubali haki inapodhihiri katika isiyo kwa maneno yao. Ndugu zangu Waislamu, alhaqu wahid, alhaqu wahid la yataaddad, haki ni moja tu, hakuna haki mbili wala tatu. Hakuna kwamba wao kwa sawa, wale salafiyun na ansaru sunna ni sawa sawa tu, hakuna usawa. Wale ni mahizbi mubtadia, salafiyun ala aljadda, huwezi ukawalinganisha sawa na wale mahizbi, hapana. Wale katika batil, sio katika haki. Wazi tuko katika haki milioni mara. Sheikh Ubaid rahimahullahu ta'ala alikuwa akisema sisi tuko katika haki mara milioni milioni na zaidi. Mahizbi na mubtadia katika batil, haki ni moja tu. Kuna baadhi ya awamu Waislamu bado hawajajua manhaj, wao wanafanya sawa tu, wale salafiyun na hawa ansaru sunna ni sawa tu. Hakuna usawa, hakuna usawa hata kidogo. Mahizbi mubtadia mtafanya vile sawa na hawa. Alhaqu wahid la yataaddad. Ad-dalilu ala dhalik qawluhu ta'ala fadhalikum Allahu rabbukum alhaq famadha ba'da alhaqi illa aldhalal fa anna tusrafun. Huyo nyinyi ni Allah Mola wenu wa haki, hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu. Fa anna tusrafun, vipi mnageuzwa? Ibn Kathir rahimahullah yaqul fahadha alladhi i'taraftum biannahu fa'ilu dhalika kullihi huwa rabbukum wa ilahukum alhaqqu alladhi yastahiqu an yufrada bilibada. Huyu ambaye nyinyi mmekiri kwamba yeye ndiye aliyefanya mambo yote. Washirikina wanakiri, makafiri wanakiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba kila kitu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayehuisha, anayefisha. Tauhidur rububiyya wanaiamini, hakuna shaka. Kwa hiyo mkiamini kwamba huyu ndio anayestahiki, ndio aliyefanya mambo yote, huyu ndiye anayestahiki kupwekeshwa kwa kuabudiwa. Wa kullu maabudin siwahu batil, na kila kinachoabudiwa kisichokuwa Allah ni batil. Dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil wa anna Allaha huwa alaliyyul kabir. Alimamu Malik rahimahullahu ta'ala qal ma alhaqu illa wahidun qawlani mukhtalifani yakunani sawaban jami'an wa ma alhaqu was-sawabu illa wahida. Alimamu Malik, Imamu Dari al-Hijra, asema mal haqu illa wahid, haikuwa haki isipokuwa ni moja tu. Kauli mbili zimetofautiana, vipi zitakuwa zote ni sawa? Kauli mbili zilizotofautiana haziwezi kuwa ni sawa. Wa mal haqu was-sawabu illa wahida, haikuwa haki na sawab isipokuwa ni moja tu. Na ahlu sunna a'rafu nnasi bilhaqi wa arhamuhum bilkhalqi, kama qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ahlu sunna a'rafu nnasi bilhaq, ndio watu wanaojua sana haki kuliko wengine wote. Wa arhamuhum bilkhalqi, na ndio wanaowahurumia watu sana ahlu sunna. Ndugu zangu, athabatu ala alhaq wa adamu talawun ina sababu zake nyingi. Jambo la kuwa na thabati juu ya haki na kutobadilika lina sababu zake nyingi, wamezitaja maulamaa. Hizi sababu hizi mtu akizifuatilia, Allah subhanahu wa ta'ala anampa thabati juu ya haki. Sababu za kupata thabati juu ya haki ni nyingi. Nitaelezea sababu moja tu, kwa sababu nimepewa dakika 5. Sababu moja tu ya kuwa na thabati juu ya manhaj. Dhakara Sheikh Ahmad Umar Bazmul hafidhahullahu ta'ala sababu nyingi, lakini sababu muhimu katika hizo addu'a bithabati ala ad-din, kumuomba Allah azza wa jalla thabati, kumuomba Allah thabati. Wala yakhfa ala aljami' Mtume sallam alivyokuwa akiomba katika dua zake. Ummu Salama radhiyallahu anha qalat kana aktharu du'ai nabii sallallahu alaihi wasallam ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Mtume sallam alikuwa akikithirisha dua hii, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Ewe mwenye kubadilisha nyoyo, upe thabati moyo wangu juu ya dini yako, juu ya dini yako. Mara kwa mara kila mmoja katika sisi anatakiwa amwombe Allah azza wa jalla thabati, kumpa thabati juu ya haki, kumpa thabati juu ya manhaji hii ya haki, kumpa thabati juu ya aqida sahiha. Ya muthabbit alqulub, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Ndugu zangu Waislam, dua ni ibada, dua ni ibada kama ibada nyingine. Dua ni ibada kama ibada ya sala, kama ibada ya siyam. Allah ameamrisha dua kama anavyoamrisha sala na siyam na zaka. Qala ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Amesema Mola wenu niombeni nitakujibuni dua zenu. Wale ambao wanafanya kibri kuniomba. Allahu azza wa jalla samma duaa ibadati innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wale wanaofanya kibri kuniomba wataingia katika jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Sheikh Uthaymeen yaqul fi bayani asbabi thabati ala alhidayah, alipoulizwa kuhusu sababu za thabati ala alhaqi walhidayah, qala min aqwa alasbabi dua, katika sababu za nguvu kabisa ni dua. Qala inna linsana yad'u Allah ta'ala daiman an yuthabbitahu, mtu anatakiwa amwombe Allah daiman ampe thabat. Qal lianna alquluba baina usbu'aini min asabi'i arrahman yuqallibuha kaifa shaa, nyoyo ziko baina ya vidole viwili katika vidole vya Allah. Allah anazigeuza nyoyo vyovyote anavyotaka. Nyoyo ziko baina ya vidole viwili katika vidole vya Allah, Allah anazigeuza nyoyo anavyotaka. Fad'u Allah bithabat, muombe Allah thabat, kama daa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bidhalik, kama alivyoomba Mtume sallam kwa dua hiyo, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Qala Allah ta'ala linabiyihi sallallahu alaihi wasallam, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Walaula an thabbatnaka, lau sisi sikukupa wewe thabat, laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, ungekuwa unakurubia kuwa kwa wale makafiri kidogo kidogo, ungewaporokea wale ukawafuata kidogo kidogo. Walaula an thabbatnaka, kuonesha kwamba thabati inatoka nani? Kwa Allah azza wa jalla. Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idhan la'adhaqnaka dhi'fa alhayati wa dhi'fa almamat thumma la tajidu laka alaina nasira, tungekuadhibu. Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema kama fi sharh al-mumti, fa idha kana hadha lirrasuli sallam, ikiwa maneno haya anaambiwa Mtume sallam, fama lana fama nahnu fakaifa bina nahnu du'afa'u al-iman wal-yaqin wa ta'tarina ash-shubuhat wash-shahawat fanahnu ala khatarin adhim فعلينا أن نسأل الله تعالى الثبات على الحق وألا يزيغ قلوبنا. رحمه الله تعالى الشيخ Uthaymeen رحمه الله asema ikiwa maneno haya anaambiwa Mtume sallam, vipi sisi madhaifu wa imani na yaqini na tunazukiwa na shubuhat na shahawat, tuko katika hatari kubwa. Kwa hiyo ni lazima kwetu kumuomba Allah mara kwa mara thabati ala alhaqi, asije akazipotosha nyoyo zetu.
Idhan hadha huwa thabat, hii ndiyo aqwa alasbab ala thabat, hii ndiyo sababu nzito yenye nguvu ya kuwa na thabati juu ya haki, kumwomba Allah mara kwa mara atupe thabati ala alhaqi, atupe thabati ala almanhaji alhaqi, atupe thabati katika aqida hii na manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik, ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atik birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Jazahullahu khaira sheikhana wa muallimana Sheikh Abu Hashim hafidhahullah taala. Allah mjazie kheri kwa somo alilotufundisha, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa juhudi yake hii na zingine amjazie fi mizani hasanatihi, katika mizani ya mema yake. Kwa kweli hakikatan tumestafidi kutoka kwa shekhe wetu na mwalimu wetu, na muhadhara unaonesha juu ya ilmu aliyokuwa nayo shekhe wetu, ambapo sisi tumeweza kuvuna faida kubwa toka mchana, tena tunavuna faida hizo ikiwa ni moja kwa moja, ni live. Hii ni kheri kubwa. Shekhe, Allah jalie wewe na familia yako na akuzishe ilmu na akubakishe katika haki na fi manhaji salafi, ili tuendelee kuvuna kutoka kwako shekhe wetu. Ama nimesimama ili nipunguze maneno yasiwe mengi, muda ushayoyoma sana. Kwanza kesho vile vile baada ya magharib tutakuwa na muhadhara hapa tutakaoendeshwa na al-akhi Sheikh Nuruddin Siminda Abu Nuwaira kutoka Mauta Mtwara, yupo hapa kesho atafanya muhadhara baada ya magharib insha Allah taala. Sote kuna fursa basi kuhudhuria kwa ajili ya kustafidi. Lingine ni salamu kutoka kwa mzee wetu mzee Saidi Maulidi Irunga, kwamba anawashukuruni nyote mlioitikia wito na wote ambao walikuwa na nia ya kuhudhuria, lakini kwa sababu moja ama nyinginezo kwa nje ya uwezo wao wakawa wametatizika kuhudhuria. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kheri na baraka nyinyi pamoja na familia zenu. Hii ni salamu ya mzee wetu mzee Irunga. Na hapa kama tulivyosema, takriban siku tatu tunatangaza kuhusu shughuli hiyo, na leo ndio imetimia ikiambatana na shughuli hii za muhadhara. Mba Allah subhanahu wa ta'ala shughuli wa vijana wetu wale, Allah awape maisha yaliyokuwa mazuri. Almuhimu kuhusu muhadhara, muhadhara uko wazi na kila mmoja ameuona na kustafidi kadiri ya upeo aliokuwa nao. Kila kitu kwa wale akihitaji ziada, tuache muhadhara uende kama vile ulivyotoka hivyo hivyo, na uendelee kubakia katika masikio yetu na katika vyombo vyetu kwa ajili ya faida vile vyetu.